Hapa mahali umekaa, Your Excellency, ile sababu inafanya usikie baridi ni kwa sababu hapa ndio kuna damu Sasumua, na damu inaitwa Sasumua inapatiana watu ya Nairobi maji, na sisi hatuna shida na watu ya Nairobi kupata maji. Shida kidogo tuko nayo ni hii, watu ya Nairobi wanakunywa maji na watu wenye wanaangalia maji hawana maji, na hata hatuna shida kubwa na hiyo, Your Excellency. Shida kubwa hata sio hiyo, Your Excellency. Shida kubwa ni hiyo watu wa Nairobi. Hiyo watu wa Nairobi wanakunywa maji hata wanaosha nayo gari, na sisi hatuna hata ya kukunywa. Hata kama wangekuwa wanakunywa peke yake ingekuwa tunaona ni sawa sawa, lakini mpaka wanaosha gari, mpaka wanaosha wanaweka kwa maua. Kwa hivyo Your Excellency, nataka hiyo kazi tufanye na wewe, kwa sababu kuna treaty ilitengenezwa hapo ikasema hatuwezi tengeneza intake kabla hatujatengeneza vile tutaweka maji kwa watu hapa Njabini. Nataka uwatafutie watu wa Njabini hapa, hawa wenye wako hapa, uwatafutie tanki, kila mtu aweke nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake, kila mtu aweke tanki nyumbani kwake. Na kwa sababu hiyo kazi ni ngumu sana, Your Excellency, mimi nataka ufanye nusu na mimi nifanye nusu. Wewe utafute pesa ya tank na mimi nikuletee majina ya watu wenye tunapatia tank na mambo yote yaende sawa sawa. Ndugu Your Excellency sir, watu ya hapa Njabini, kwa sababu ya hii damu yetu iko hapa, wanapata shida kubwa ya kifua, shida kubwa ya arthritis, na tuko na hospitali yetu nzuri sana pale inaitwa Njabini Health Center. Na Your Excellency, tunakuomba kwa heshima kubwa utusaidie katika kutengeneza hiyo hospitali yetu iwe hospitali watu wa Njabini watafurahia. Na kwa sababu hiyo kazi ya hospitali, Your Excellency, ni kazi ngumu sana, nataka ufanye kazi nusu na mimi nifanye kazi nusu. Wewe tafuta pesa ya kutengeneza hospitali na mimi nikutafutia jina ya hospitali na mambo yote iende sawa sawa.